Sana TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Tukiendelea na kisa cha Isra na Mi'raj, tumefika ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameona mfano wa kwanza uliokuwa mzuri, watu wakilima asubuhi na wakivuna jioni. Tutaanza leo kueleza mfano wa pili ambao kwamba aliuona katika maonyesho ya safari yake ya Isra. Na mfano wa pili ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaenda pamoja na Buraq, akasikia harufu nzuri sana yenye kuvutia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, kumuuliza Jibril alaihi salam, hii harufu nzuri inatoka wapi? Akamwambia, hii ni harufu ya mchanaji nyele wa binti wa Firaun, kumaanisha maqam, mahali alipofika pazuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mahali alipoandaliwa kulingana na msimamo wake wa sawasawa katika maisha ya dunia, basi imefika mpaka kuwa harufu inatoka mahali kama pale, na anaipita iwasikia harufu nzuri kama ile. Kiswa cha mwanamke kama huyu kuweza kupata daraja kubwa kama hii ni kuwa alikuwa ni mfanyakazi katika nyumba ya Firaun, ambaye kwamba ni dhalimu mkubwa anayejulikaniwa katika tarikh, na kazi yake ilikuwa ni kumchana nyele binti ya Firaun na kufanya huduma za pale nyumbani. Wakati huo alivyokuwa amekaa na msichana wa Firauni anamchana, kichana chake kikamponyoka kwenye mkono kikaanguka. Kilipoanguka akakichukua kichana chake akisema bismillah, kwa jina la Mwenyezi Mungu. Yani nachukua kichana hichi kilichoanguka kwa jina la Mwenyezi Mungu. Binti wa Firauni akamwambia, kwani wewe una Mungu asiyekuwa babangu? Mwanamke kama huyu akawa na ushujaa, akamwambia naam, Mungu wangu na Mungu wa babako ni mmoja, ndiye huyu ambaye kwamba mimi nimechukua kichana changu kwa kumtaja jina lake, naye ni Allah Jalla Jalalu. Msichana kama huyu akamwambia, je, uko tayari mazungumzo kama haya nimwambie babangu? Akamwambia mwambie. Yakafikishwa mazungumzo kama hayo, na pale pale Firaun akatoa amri ya kuwa huyu imma arudi nyuma kunikubali kuwa mimi ni Mungu, au kuchukuliwe karai au sufuria lijazwe mafuta, kuwekwe na kuni, yachemke mafuta kama yale, achukuliwe mama kama huyu atumbukizwe katika mafuta ya moto kama yale, kama kutumbukiza samaki au kiazi katika mafuta ya moto, basi mama kama huyu naye afanyiwe hivyo iwapo atanikataa. Wakaja wahusika wakamweleza arudi nyuma katika neno lake hili, lakini mama kama huyu akakataa. Kukafanywa maandalizi, sufuria, mafuta kachemshwa. Ilipokuwa sasa yamekuwa tayari, akapatiwa warning ya mwisho, ima ukubali kuwa Mungu ni Firaun, au ukikataa, ukibakia na Mungu wako huyo, tutakutumbukiza ndani ya sufuria lenye mafuta ya moto. Mama kama huyu alikuwa ana mtoto mchanga amemshika, akawa yeye kama mama yuko radhi kuingia katika sufuria kama hiyo, lakini hatarudi nyuma katika kumkubali Mola Subhanahu wa Ta'ala. Akitaka kujitumbukiza kwa msimamo wake, roho yake inamwambia, lakini mtoto mchanga huyu ulioko naye ni nani atamsimamia? Anarudi nyuma kwa kumsikitikia mtoto. Baadaye inakuja tena roho yake kuonesha msimamo wake, anataka kujiingiza.
Inarudi tena roho ya kumhurumia mtoto kama yule. Katika hali kama hiyo ya kuingia na kutoingia kwa sababu ya mtoto, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtamshisha mtoto kama yule kumwambia mamake, udkhuli wala taqaasi, ingia katika sufuria kama hili wala usisite site, fa innaki ala haq, wewe uko kwenye haki. Mama kusikia mtoto mdogo aweze kuzungumza maneno kama haya, akapata ushujaa, akajitumbukiza katika mafuta kama yale ambayo kwamba kwenye macho ya waliohudhuria pale watakuwa wanamuona amechomeka, ameadhibika, ameharibika, lakini kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala mambo yake ni makubwa. Mwenyezi Mungu husema kuni bardan wa salaman, kama kwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, kama vile itakavyotokea Dajjal tulivyoelezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ataweka moto mbele ya mtu, atamwambia ukinikufuru mimi nitakutia motoni, kumbe moto wake ni pepo. Na atamwambia yule mwingine mimi nakupatia pepo, kumbe pepo yake ni moto. Kwa hiyo kinachoona macho na uhakika wa mambo yanavyofanyika mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, mambo yanaweza kubadilika. Wewe ukaona amechomeka, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuchomeka. Kwa hiyo mwanamke kama huyu kwa msimamo wake katika dini yake na Mungu wake akaweza kupata daraja kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya Isra awe atasikia harufu nzuri ya mwanamke kama huyu mahali alipoandaliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tukirudi katika maisha yetu sisi leo hii, tutaona misimamo ya dini hatujafikia kutishiwa kutiwa kwenye sufuria za moto, wala hatujafikiwa kutishiwa kuuliwa au kupigwa, lakini tumekuwa wepesi kuacha misimamo yetu ya dini. Swala zinatupwa, ukweli unawachwa kwa sababu ya maslaha ya dini, kwa sababu ya maslaha ya dunia. Mtu ana kazi hii, mtu ana biashara hii, utamkuta swala anazitupa kwa sababu ya kutafuta pesa, wakati nyuma watu wamepita kusimamisha haki ya dini yao mpaka kukubali kuchomeka ndani ya mafuta ya moto, lakini dini yake iwe imesimama sawa sawa. Kwa hiyo atakikaniwa iwe ni mfano kwetu sisi katika uhusiano wetu baina yetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika akida zetu iwe hatutakubali tashwishi yoyote wakati wa jambo la dini limewajibika kusimamishwa katika maisha yako, katika familia yako, katika hali yako yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo na yuendelea na safari yake akiwa juu ya Buraq, mwida akaona mbele yake maonesho ya watu wanapondwa vichwa vao na kusagwa. Baada ya kusagika vichwa kama vile, vinarudi tena vizima. Vikirudi vizima tena vinapondwa mpaka vinasagika, kisha vinarudi tena vizima. Inakuwa hali yao katika maisha hayo ya barzakh ni kupondwa, kusagwa sagwa vichwa vao, kisha vinarudishwa tena vizima, visagwe virudishwe vizima. Ni jambo gumu na ni zito la kusikitisha, na ndio ikawa ni mfano wa kwanza wa shari aliyoiona katika safari ya Isra. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril alayhi salam, ni watu gani hawa? Jibril akamwambia hawa ni wale ambao kwamba vichwa vao vinakuwa ni vizito kuswali. Madamu walikuwa ni wazito kuswali, basi na wao adhabu yao inaanza kwa kugongwa vichwa vao mpaka visagike, kisha vinarudishwa tena vichwa vile kuwa vizima, kisha vigongwe tena mpaka visagike. Wanakuwa katika hali kama hiyo mpaka siku ya kufufuliwa. Hii kutuonesha hatari ya mtu anapokuwa ni mzito katika kutekeleza ibada ya swala.
Yatakikaniwa kila inapofika wakati wa swala mtu awe ni mwepesi, kwani unaenda kumsujudia Mola Subhanahu wa Ta'ala na haichukui muda mrefu. Sasa unapokuwa unaonesha uzito wako katika kumtambua Mwenyezi Mungu, basi natija yake inakuwa kichwa kama hichi kilichokataa kumsujudia Mungu, basi kisagwe sagwe, kirudishwe kizima, kisagwe sagwe, kirudishwe kizima, mpaka kiyama kusimama. Ndio utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam akituhimiza suala la swala, akituambia as-salatu imaduddin, swala ni nguzo ya dini. Man aqamaha faqad aqama ad-din, mwenye kuisimamisha swala sio basi amepata thawabu peke yake, la, sio kuwa ataokoka na moto peke yake, la. Mtume atuambia mwenye kusimamisha swala amesimamisha dini, dini yote amesimamisha. Wao wamefanya kitu kimoja, lakini impact yake, athari yake ni kama umesimamisha dini nzima kwa jambo moja katika maisha yako. Tena akatuambia tena, waman tarakaha, mwenye kuiwacha hiyo swala atakwenda motoni. Taban motoni atakwenda, ataadhibiwa. Naam, ataadhibiwa. Lakini hapa Mtume hakutuambia ataenda motoni wala ataadhibiwa, kwa sababu hayo ni mambo automatic atayapata. Lakini athari katika mujtama ni nini? Faqad hadama ad-din, huyu anayewacha swala ameivunja dini haswa. Kwa lugha nyingine tunaweza kusema ya kuwa mtu ambaye kwamba anawacha kuswali, basi huyo huwa ni kama shoka katika kuangusha dini, amekuwa ni kama tinga la kuangusha dini, amekuwa ni silaha ya aina yoyote ya kuangusha dini. Sasa ukipata nyumba ina watu 10, watu 7 hawaswali, basi pale huwa kuna mashoka 7 ya kuangusha dini katika nyumba kama ile, kwa sababu Mtume atuambia mwenye kuiwacha sala basi huyo ni ameangusha dini, mbali na adhabu ambayo kwamba atakayoipata. Kwa hiyo watu hawafai kuhisi uzito, yatakikaniwa swala ikifika ni jambo la dakika 3, dakika 5, watekeleza wajibu wako, waendelea na maisha yako. Ndio utakuta kinyume chake ni namna gani? Ni kuwa huyu ambaye kwamba anaona uzito katika kurukuu na kusujudu, ni yule yule baadaye unampata anafanya mazoezi, majasho yanamtoka, ana hema, taabu, lakini yote yale anayabeba katika mazoezi, lakini ni zito katika kuswali, ambapo hili la kuswali katika mwili ni lepesi kuliko lile la mazoezi, lakini kwa sababu ya udhaifu wa iman ndio zito linakuwa pesi na pesi linakuwa zito. Ndio ikawa natija ya wale ambao kwamba wanakuwa ni wazito katika kuswali, basi ni kupondwa vichwa vao, vinasagika, vinarudishwa tena katika hali ya kawaida, tena waanze tena kupondwa na kusagika. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akisonga mbele katika safari yake, akakuta watu binadamu wamestiri tupu zao za mbele, wamestiri tupu zao za nyuma, kisha wanalisha kama kulisha wanyama, na yale malisho yao ni dhari' na zaqum, yani vyakula vya motoni ndio wao wanalisha vyakula kama hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashtuka, mwanadamu huyu yuko tupu tupu, isipokuwa sehemu zake za siri tu amezifinika, kisha anakula vyakula ambavyo kwamba mwanadamu hawezi kuvila, na namna anavyokula anakula kama mnyama vile anavyolisha. Akamuuliza Jibril alayhi salam, ni mfano wa watu gani? Akamwambia, hawa ni wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewapatia, hakuwadhulumu, lakini wao wanajua kuchukua, hawajui kutoa zaka. Kuna watu hawatoi zaka mwisho wa mwaka, anayo maaccount katika benki, anazo pesa katika simu yake, lakini ikifika mwaka unamwona ni mzito, anaona kama yeye hafai kutoa zaka, wa kutoa zaka ni mwingine.
Hata kama una pesa kiasi kidogo, lakini kimefika niswab ya sheria, basi wewe unawajibika utoe zaka, ufanye hesabu yako vizuri na utoe zaka. Yule atatoa mamilioni na mwingine atatoa malaki na mwingine atatoa maelfu. Kila mtu na hali yake katika uchumi vile alivyokaa. Kwa hiyo kuna watu ambao kwamba zaka hawatoi, hiyo ndo ni mifano watakayokuwa katika barzakh, bila ya nguo, wamejistiri mbele na nyuma peke yake, wanatembea kama wanyama kulisha, na kile wanachokula ni dharia na vile vile ni zakum. Na hapa inatuonesha uhusiano baina ya binadamu na binadamu mwenzake, kwa sababu zaka ni kitu cha ibada, lakini manufaa yake yanaenda kwa mwanadamu mwenzake. Tofauti na mfano wa nyuma, swala ni wewe unakitenda, lakini manufaa ni baina yako wewe na Mwenyezi Mungu peke yenu. Kwa ni ibada, manufaa yake yanarudi kwako. Lakini mfano huu wa pili ni ibada, manufaa yake yanakwenda kwa mwenzako aweze kusaidika na yeye katika maisha yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari, akafika mahali akaona maonyesho mengine, kuna chakula, nyama nzuri iliyokaa katika hali nzuri, na kando kuna nyama vile vile imeoza, inanuka, harufu yake ni mbaya. Kisha mtu anapokuja pale, badala ya kuchukua nyama nzuri ale yenye harufu nzuri, yenye mapishi ya kisawasawa, akawa anawacha nyama kama ile, anaenda kwenye nyama ambayo kwamba inanuka, ni mbovu, imeoza, ndio anayokula. Na zote mbili ziko mbele yake. Hajakatazwa kula hii nzuri, lakini ye mwenyewe anajikosesha, anaenda kuchukua ile mbaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona ni la ajabu ile, akamwambia, Jibril, ni mfano wa watu gani huu? Akamwambia, hawa ni watu katika umati wako, watakuwa wameoa wanamke, amemtolea mahari, amekwenda kumtaka, imefanywa harusi, yuko ndani ya nyumba yake, kisafi, kinanukia, kitu kizuri cha halal, lakini yeye anaenda kutafuta mwanamke mwingine wa nje wa haramu, anawacha halal, anaenda kwenye haram. Ndio mfano wa hii, mtu anachukua nyama yenye kunuka mbovu na anawacha nyama iliyokuwa ni sawasawa ya halal. Akasema ni katika umati wako, ana mke, lakini badala ya kulala na mke wake anaenda analala na mwanamke wa haramu. Huo ndio mfano watakuwa katika barzakh wa kila nyama mbaya, na huku nyama nzuri iko pale karibu, lakini hawaikurubii. Na hii ni kutuonesha mfano katika maisha ya kifamilia, kwa ni muhimu watu wachunge maisha yao ya kifamilia, wahakikishe maisha yale wameyalinda na wanaenda kwa nidhamu zake vile zilivyopangwa katika dini. Kwa hiyo mfano wa kwanza wa swala, uhusiano wako wewe na Mwenyezi Mungu. Mfano wa pili, uhusiano wako wewe na jamii. Mfano wa tatu ni uhusiano wako wewe na familia yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaendelea na safari, mwida akaona kuna gogo katika barabara, hakuna mtu ambaye kwamba anapita isipokuwa gogo kama lile linamkatia nguo yake. Kila anayepita gogo kama lile linakwaruza nguo ile na kuikata. Ikawa gogo lile ni kama linaharibu nguo za watu kwa kila anayepita. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril, ni mfano gani huu? Kwa nini kuwe watu kila wakipita wanaharibiwa nguo zao na hili gogo? Jibril alayhi salam akamwambia, huu ni mfano katika umati wako, watu ambao kwamba wanaitwa quta'u tariq, wenye kukata njia. Wakataji njia ni wale wakora ambao kwamba wanakaa na silaha katika mabarabara, katika maeneo fulani, wanavamia magari, wanavamia misafara, wanavamia watu, wawapore mali yao. Basi mfano wa watu kama hawa ni mfano wa gogo ambalo kwamba liko mahali mtu anapita na nguo yake nzuri, anakatiwa nguo yake. Watu wanafanya bidii ya kazi, wanapata pesa za halali, ananunua hiki na kile, kisha kuna na mwingine amekaa kando, hafanyi kazi, anamsubiri tu mwenzake ampore. Hawa wanaitwa quta'u tariq. Akasema huu ni mfano wa watu watakuweko katika ummati wako. Na hapa inatuonesha suala la usalama wa mali ya watu, ya kuwa ni muhimu mtu asiwe ataangalia namna gani atapora mali ya mwenzake. Yatakikaniwa uangalie namna gani wewe utajikuza katika maisha. Na hii itaonesha suala la uchumi ambalo kwamba liloangaziwa katika safari hii ya Isra na Miraj. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na safari, mwida akaona watu wanaogelea katika mto wa damu. Mtu akiona damu huwa anakirihika na anafanya kila njia asafishe pale mahali pawe sawa sawa. Lakini watu kama hawa kutakuwa kuna mto, river ya damu, wanaoga ndani yake. Tena kuna na watu wengine nje wanawarushia mawe, na mawe yale wanayapokea na midomo yao na kula mawe kama yale. Yuko kwenye mto wa damu na vile vile anapokea mawe ya kurushiwa kwenye mdomo wake na kuyamiza mawe kama yale. Ni jambo la kusikitisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza Jibril alaihi salam, ni watu gani hao? Jibril alaihi salam akamwambia, hawa ni mfano wa watu katika ummati zako ambao kwamba wanakula riba. Yani wao mali Mungu amewapa, lakini hawatosheki na mali walioko nayo, bado wanatafuta njia ya haramu, ya njia yenyewe nao ni njia ya riba, ili aweze kukuza zaidi pesa zake. Kwa hiyo utakuta mfano huu wa pili pia ni mfano unahusiana na suala la uchumi wa watu. Mfano uliopita ni watu hawafanyi kazi, wanasubiri mtu mwenye kufanya kazi wampore. Hili la pili ni mtu yeye pia yuko na nafasi, lakini bado anakula zingine, lakini kwa njia ya riba badala ya kutumia njia ya biashara. Kwa hiyo tutaona kuwa hii safari vile vile imeangazia suala la kuhifadhi uchumi na kulinda mtu asifanye uchumi wa haram katika maisha yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuendelea na safari yake, mwida akamkuta mtu anabeba kuni. Kuni zenyewe tayari zimeshamshinda katika kubeba, lakini akienda akiona kuni zingine bado anachukua na zingine anaziweka juu ya zile aliyoko nazo, mzigo unakuwa juu ya mzigo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona ni hali ngumu, akamwambia Jibril alayhi salam, huyu ni mtu gani katika ummati wangu? Akamwambia, huu ni mfano wa watu katika ummati zako wanachukua amana, na amana kama zile zimekuwa zinatoshea kulingana na hali yake ilivyo kuweza kuhifadhi amana kama zile, ikiwa ni kupeleka shughuli, ikiwa ni kuwa ni kitu kikae kwako, lakini akawa hatosheki bado. Akiletewa amana zingine bado anazichukua, badala ya kusema la, mimi hivi sasa nimeshabanika, sina tena nafasi. Lakini mtu kama yule anachukua amana juu ya amana, amana juu ya amana. Basi watu kama hao siku ya Kiyama katika barzakh watakuwa wanabebeshwa makuni juu ya makuni, tayari umeshakuwa mzigo ni mzito, anaongezewa tena kama alivyokuwa yeye akiongeza amana zile katika dunia, basi vile vile anafanyiwa namna hiyo hiyo katika uhai wa barzakh. Tutakoma hapa na insha Allah taala tutaendelea katika darsa lingine.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sana TV.